Mlango wa 30 mstari mdogo wa 19, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Amen.
Asante. Lakini hapa anasema nini? Lakini ningeomba ufanye nini? Uchague.
Uzima.
Rudia hiyo, rudia hapo hiyo part.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Alafu mwanzo amesema
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Umesikia?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Neno uamuzi linamaanisha ni uchaguzi wa mtu ama decision making ya mtu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inaweza kuwa vile unavyoishi leo ni uamuzi wako, uliamua utaishi hivyo, na kuna vile unaweza kuwa uchaamua hivyo, una nafasi, kwa maana bado ungali kwa mwili, ungali duniani, ungali uko mzima, unaweza amua tena upya, ukaanza kutenda vizuri na ukaanza kufanikiwa vizuri.
Yes. Yes. Amen.
Bora tu katika uamuzi wako ugundue ulipochukua uamuzi ule wa kwanza ulichukua kwa njia gani na ukakuadhiri kiwango kipi.
Yes.
Sasa unataka kubadilisha vipi?
Yes.
Lakini uamuzi wa mtu ndio unamfanya mtu awe vile alivyo.
Yes.
Katika kitabu natumai ni Luke 15, hapa ambapo tunaona kijana mpotevu, mwana mpotevu alienda kwa baba yake akamwambia, baba, nipatie nini?
Sehemu ya mali yangu.
Sehemu ya mali yangu. Na alipopewa akafanya nini? Akaondoka akaenda nchi za mbali. Lakini mkubwa hakumwambia babaye nipe sehemu.
Yes.
Alibaki ametulia na amenyamaza. Hawa vijana wawili walikuwa na uamuzi.
Amen. Yes.
Huyu alikuwa na uamuzi apewe mali yake, aondoke, aanze kujipanga.
Yes.
Lakini ikaonekana baadaye uamuzi wake haukuwa sawa.
Amen.
Halo, muulize mwenzako, uamuzi uliochukua mwaka huu unaufuatilia, unaona unaleta mafanikio ama unaleta hasara? Muulize mwenzako. Anasemaje? Unajua kile ambacho ulidecide mwaka huu unataka kiwe, lazima ukifuatilie uhakikishe kinaenda sawa. Ikiwa hakiendi sawa, uangalie ni wapi umechukua uamuzi usio wa sawa.
Yes.
Unajua wengine wenu wanachukua uamuzi lakini si wao wanachukua, wanaacha watu wengine wanawafanyia uamuzi.
Yes.
Katika hii dunia ukaacha watu wakufanyia uamuzi, utaambulia patupu. Uamuzi wa wewe kuwa mwizi ni uamuzi wako, unaweza acha saa yote, ukiamua tu unaacha. Uamuzi wa kuwa msherati unaweza amua tu kaacha, ni uamuzi tu.
Yes.
Uamuzi wa kutokupea watu wa amani ni wewe umeamua tu, unaweza acha tu. Uamuzi wa kuwa mkora mkora, uliamua, unaweza acha tu.
Amen.
Hiyo singojee kuna mtu atakuja kukeusa, ni wewe mwenyewe uamue kuacha na kukeuka.
Yes. Amen. Yes.
Uamuzi ni matokeo ya mtu ya kesho. Uamuzi wako na uamua leo ndio matokeo ya kesho, kesho kutwa na mwezi ujao. Mtu anachukua uamuzi anapoingia mwezi unaanza leo tarehe 1 ndiye ameajiriwa kazi. Anaanzaga uamuzi, anasema nikipata mshahara hii nitalipa nyumba, hii nitafanya hivi, hii nitafanya hivi. Sasa huo uamuzi aliyouchukua akiufuatilia kuna mafanikio. Unajua hata mtu kutokutoa fungu la 10 amechukua uamuzi wake. Asikwambie ni shetani. Shetani hawezi ingia kwa mfuko akaamua. Halo, anaweza amua. So uamuzi wetu ndio matokeo yetu ya kesho, wapendwa.
Amen.
Kijana akamwambia Mngenitafutia hiyo kitabu ingekuwa vizuri. I think ni Luke 15.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15 mstari mdogo wa 11.
Aha.
Maandiko yanasema hivi, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. 12, yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali iliyo urithi wangu." Akawagawia mali yake. 13, na baada ya siku zisizokuwa nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. 14, alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kubwa iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. 15, akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. 16, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Tulia hapo kwanza, tutaendelea kuanzia hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amechukua uamuzi wa kupewa mali yake na kufanya nini? Na kuondoka kwenda zake. Si amepewa mkao wake. Sasa inamaanisha nyumbani hana nini? Lakini alipofika kule nje, badala aekeze pesa zisaane, alifanya nini?
Kula kwa washerati.
Alianza kuzitafuna. Mnajua kabla mtu afanye usharati kwanza anatafunanga pesa zake, akaona ziko tamu na siwezi kula peke yangu, ni kule na mtu.
Yes.
Halo?
Hello.
Na usharati unajua ni karama. Halo?
Hello.
Tulisikia asubuhi tukasema yule alifanya usharati mpaka akanunua mafuta ya karama, akaja kuanoint miguu ya Yesu. Halo? Kila kitu ni nini? Ni karama. Sasa alipofika, badala mawazo ya kuongezea hiyo pesa atafute biashara iongezeke, hayo mawazo hayakuwa.
Yes.
Mawazo yaliyokuja ni ya kuponda raha.
Amen. Yes.
Na mara nyingi unakutanga hata nasi Mungu anatubariki na hela, lakini tunafika mahali tunasahau jambo moja, tunasahau kuwekeza, tunasahau kufanya biashara ili hela ziongezeke.
Yes. Amen.
Tunaanza kufanya nini? Tunaanza kusema leo wacha nikule, ile itakuja kesho ndio nitaweka. Si ni ukweli? Lakini maandiko yanasema nani ajuaye kesho? Na tena maandiko yakasema palikuwa na mtu mmoja mpumbavu, akalima chakula akajaza makala, alafu akasema sasa nimejaza makala, nitakuwa naamka tu asubuhi ninakula na kunywa na kuoga na kulala, kunywa, kula, kuoga. Ati alipomaliza kulima kesho yake Bwana akamwambia, wewe mjinga, nahitaji roho yako sasa. Na ashalima, ashajaza vyakula. Sasa uamuzi wako ambao unachukua mwanangu, upime uangalie uamuzi niliochukua, je, unafaa ama haufai? Kama haufai, kijana alipoona hakuna mtu wa kumpa hata kitu, alifanya nini?
Yes.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17 maandiko yanasema hivi, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kubakiza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Aha.
18, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Aha. Aha.
19, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Aha. Yaani nifanye tu kama mfanyikazi. Unanipata? Umechukua uamuzi mbaya. Sasa uamuzi ule umekukost, umekufanya umelipa gharama ambayo hukuijua. Unarudi kwa Mungu unamwambia, Baba, nimerudi. Halo. Nimerudi. Hata usinifanye mmoja wa watoto wako, nifanye kati ya wafanyikazi wa watoto. Jishushe. Lakini wakati sisi tunakujanga na kiburi, Yesu nimekuja tena. Kwani mimi ndio wa kwanza kupoteza pesa? Kwani mimi ndio wa kwanza? Hata fulani alikuwa na mamilioni, sisi liisha. Mungu si ulimbariki tena. Hata fulani kwa Bible alikuwa hivyo, si ulimpa tena. Wewe achana na nani, usijifananishe na nani, kuwa wewe. Lipa matendo yako na karama yako mwenyewe. Wewe ulisikia hapa akihusisha mtu, alijihusisha yeye na makosa yake na baba yake, na akasema hata usiniite mwanao.
Hivyo ndivyo Mungu anangojea kuona mtu aliyechukua uamuzi mbaya anaamuaje.
Amen.
I think ni Luke, sijui ni Luke 14:7. Ni Luke ngapi? Luke 14:7. Unasikia wakati ambapo kuna mtoto msichana, yule mtoto msichana alichezea alikuwa nani? Alikuwa mfalme nani? Akacheza vizuri. Alikuwa Herode ama alikuwa nani? Aliyemchezea vizuri kwa harusi yake. Alafu alipocheza akamaliza, mfalme akamuuliza, nikupe nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Mtoto akakimbia kuuliza mamake, mama, wananiuliza wanipe nini? Mama akamwambia, mimi kile ninachotaka tu, kuna adui yangu mmoja hapa ambaye hataki niolewe na huyu mfalme. Enda umwambie akupe kichwa cha Yohana uniletee kwa sahani. Hiyo ni uamuzi. Kuna watu saa hizi Mungu akiwapatia neema saa hii, uamuzi wenye wako nao kwa mioyo yao ni hatari. Halo, kuna watu hapa wakipewa neema fulani, uamuzi wenye wako nao wengine watalia. That's why Mungu anakanyakianga mafuta tu, kama gari ikienda mbio unakanyaga brake, ina cool down, unakanyaga brake. Sasa Mungu pia anakanyakanga mambo yao pole pole, anakanyaga. Unajua kuna mtu hapa akipata milioni 2 hatutapumua hapa. Maana uamuzi alio nao. Mimi nishawahi ona mtu alikuwa na mwenzake wa hapa kanisani na wote walikuwa hapa. Sasa mmoja alitoka, lakini mmoja huwa yuko. Wakiwa wako mahali wanakula kwa meza, alafu mmoja akawa anamwambia, lakini vile unavyo Mungu amekubariki na vile unaendelea, unajua si vizuri. Natakana uende kanisani utoe ushuhuda, hata huo unatoa fungu la 10. Unajua Mungu anaweza kushusha. Akapiga hiyo meza ya chakula mpaka chakula ikarukaruka kwa meza, ikaanguka, ikaruka kwa sahani, ikaanguka kwa meza. Ati mimi hata Yerusalemu iwezi nishusha. Yule alikuwa naye akamaka. Saa hii yule aliyepika meza saa hii anatamani hata afike hapa aitwe njoo. Sijui nini namfunga, lakini maisha, hata hiyo chakula alipika, yule mwenye alipikiwa meza ndiye aliniambia hata hiyo chakula alipika ikaruka kwa sahani, kutoka kwa sahani ikaanguka kwa meza, hawezi ipata pasi. Deuteronomy 8 8 8 10 8 10 I think 8 8 11. Deuteronomy 8:11.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari mdogo wa 11, maandiko yanasema hivi, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Rudia tena.
Maandiko yanasema hivi, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Twende.
12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. 13. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. 14. Basi hapo moyo wako usiinuke.
Basi hapo moyo wako usiinuke,
Amen.
usitapikie wenye wananjaa.
Yes.
Halo, usitapikie wenye utakapokuwa umekuwa. Kwanza amesema hizi ndizo sheria, which means ni sheria na ni law. Sheria inatekelezwa. Usipotekeleza sheria ni msumeno. Iko kama wewe uko na gari, umebeba watu excess. Gari ya watu watano umebeba watu saba. Ukikutana na askari anakuuliza, unajua umekosa? Sijui.
Hujui basi kubeba hii gari ni ya watu watano, amebeba watu saba. Sasa uko na excess. Unaenda kotini kukutana na nini? Na sheria. So maandiko yanaposema hizi ndizo sheria na hukumu mtakazozitunza mtakapoishi nchi niliyowaapia baba yenu nitawapa.
Yes.
Mtakapokuwa mumekula na kunywa, mumejenga nyumba na ng'ombe zimeongezeka na kondoo wameongezeka, hapo moyo wako usiinuke. Na mara nyingi wengi tunateseka kwa sababu mioyo yetu inainuka.
Yes.
Hebu muangalie jirani, muulize moyo umeinuka ama umeshuka? Hapo hapo iweke vizuri, tunarudi. Enda James. James 4 4:1 ama 4:4. James ama Yakobo. Uko hapo?
Kitabu cha waraka wa Yakobo kwa watu wote mlango wa 4 mstari wa 4, nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Ine.
Maandiko yanasema hivi.
Wacha tuanzie hapo. Tuanzie moja.
Mstari wa kwanza anasema hivi: vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? 2, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Umesikia? Kuna watu wanaombanga tu Mungu awabariki, walipishe kisasi mahali. Una uhakika Mungu atakupa? Muulize jirani, una uhakika Mungu atakupa? Maandiko yanasema kisasi ni cha Mungu. Mungu ndiye analipisha kisasi.
Amen.
Ukiona kwa chama unang'ang'ana wakupa hata 20,000, upewi zote. Badala upewe 20 unapewa 5, zingine zinakuja 1, 3, 2. Mungu akiangalia kwa moyo
Amen.
ati chama hiki nacheza raundi hii mpaka nachukua 100,000. Nikipata 100,000 huyu mzee atanijua. Mungu naye ni nani? Wakati inafika wakati raundi yako haupewi 100,000, unapewa 20, unapewa 10, unapewa 5, unapewa 2. Muulize jirani, ishawahi kutendekea kama hiyo? Mwambie basi uamuzi wako. Sasa kuanzia leo usilaumu watu wa chama. Watu wa chama si wabaya.
Yes.
Kwa nini fulani walimpa vizuri?
Amen.
Asante wapinja, ubarikiwe. Hata msipopiga pinja mwingine atapiga pinja. Yaani mwataka mpate.
Amen.
Twende mstari wa 4.
Mstari wa 4 maandiko yanasema hivi: enyi wazinzi.
Hiyo achana nayo. Nilikuwa nahitaji hiyo kutoka hapo juu kurudi huko juu. Sasa tamani ukipata.
Amen.
Mimi nakumbuka kuna mwanangu mmoja alikuwa hapa lakini aliacha, alikuwa haji hapa, anaenda kwingine. Alikuwa mzee wake wakati amefanya kazi kama wiki 80,000, anaita wenzake, anaanza anawaleta kwa nyumba, anatoa pesa zote. Sema jamani, mnisaidie kuhesabu hizi pesa. Sasa amezichanganya changanya, amezifinya finya hivi. Amezichanganya changanya, amezifinya finya, alafu anawaita wenzake, anawaambia, hebu nisaidieni kuhesabu hii pesa. Unajua huyu mzee wangu, yeye akija na pesa ya hesabu Mungu, ananiachiaga tu, ananiambia mama hesabu alafu uweke. Hebu nisaidieni, nimejaribu kuhesabu zinanisumbua. Jamani nisaidieni. Wewe ukiangalia huo ni uamuzi gani? Sasa leo hata hii 1,000 hii ni balaa. Uamuzi wako ukiwa mbaya, mambo yako yatakuwa mazuri, na kila mtu analipwa kulingana na matendo.
Amen.
Muulize jirani, kufikia hapo naona uamuzi wako ukoje?
Chukua kitu cha mwenzako, ukiomba unarudi imekatika. Ukiomba hata kama ni wiki ikirudi imeharibika. Yaani wewe ni kisirani wewe. Hebu turudi Deuteronomy 8:17. 8:17, Deuteronomy 8:17.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari mdogo wa 17, nasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi,
Leo sitaki kufundisha sana na kupeleka kidogo tu alafu tuombe. Yes.
inasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Umesikia? Wengi si huwa tunasema hivyo. Yaani nakwambia akili yangu na maarifa yangu ndiye imenifanya tumefika wapi? Lakini hata mwingine akikwambia lakini si ni mzee wako ndiye amepata hii pesa, anasema huyo ni maziwa mala, nimempanga tu mimi. Mimi ndio nimempanga, kama si mimi angefika hapo. Lakini anasema nini? Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia, bali ni nani? Haleluya. Twende 18.
Mstari wa 18 maandiko yanasema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Amen.
Amen.
Sasa wapendwa, kabla hujachukua uamuzi, muhusishe Mungu. Unasikia sana? Kabla hujachukua uamuzi ufanye nini? Ndio tunaambianga vijana kabla hujaolewa muhusishe Mungu. Lakini wao wanasema hawa mapasta ni wa analog, sisi ni wa digital. Wanasema sisi tunaangalia love. Lakini kuna wale waliangalia love na wakafikiria wamependwa, kumbe hawako wamependwa, ni vitu vyao vilikuwa vimependwa. Na vile vitu viliisha, upendo ukafanya nini? Na akatafuta mwingine mwenye vitu vingine tena. Kama uko na mama karibu, muulize, wewe ulipenda nini kwa huyo mzee? Wewe. Bas. Bas, bas, bas. Darasa wanafunzi. Wanafunzi basi, naona maana usipomuhusisha Mungu akuguide na kueleze kule uendako kuko namna gani, hautaweza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama saa hizi nasikia kuna magari ambayo yametoka, inaweza ona barabara sijui ni how many kilometers kabla hujafika. Inakueleza hiyo barabara unayoenda iko na mapping, inatumia internet na inaweza Google hiyo barabara, ikijua inaweza kueleza kama kuna jam kwa hiyo barabara uepuke mapema, inakueleza endea barabara fulani. So kama wewe hauna Google Map kwa akili, Google Map yako ni Mungu.
Yes.
Unamweleza Mungu, nionyeshe kule niendako, kuko sawa ama kuko sawa.
Yes.
Siku moja wakati ambapo mtumishi wa Mungu Danieli, mfalme alimuita akamwambia Danieli, njoo hapa unifafanulie ndoto. Danieli hakufafanua ndoto mara hiyo hiyo, alimwambia ngojea niende niulize Mungu anasemaje, kisha nitakuja kueleza. Alitaka kumuhusisha nani? Mungu katika jambo analolifanya, asilifanye kwa akili yake, asilifanye kwa moyo wake, asilifanye kwa matamanio yake.
Yes.
Sasa wewe tuangalie mtu anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa ni mfanyikazi wa nani? Ni msaidizi wa nani? Wa Elisha. Msaidizi wa Elia alikuwa nani? Alikuwa Elisha. Sasa Elisha amepata mfanyikazi anaitwa nani? Sasa Gehazi mara ya kwanza alifeili mtihani wa kwanza, na baada ya kufeili mtihani wa kwanza, mtihani wa pili ulikuja ukammaliza.
Nilisikia mchungaji mwingine akisema alipopewa fimbo kwenda kuamsha yule mtoto wa yule mama aliyekuwa aliwakaribisha wakipita, akasema njooni mule munywe na pia mlale, mtaenda kesho mpumzike na safari. Lakini Elisha akauliza, huyu mama tumtendee nini? Mfanyikazi wake akasema a. Mama akasema mimi sitaki chochote, lakini mfanyikazi akasema huyu mama ijapokuwa ni mzee lakini hana mtoto. So Elisha akamwambia mwaka ujao mwezi kama huu utapata mtoto. Mama akapata mtoto, lakini yule mtoto akafika mahali akafa. Alipokufa Elisha alikuwa ameenda maeneo mengine. Sasa mama akatuma habari Elisha aje amponyee mtoto aliyempa.
Yes. Amen.
Lakini Elisha hakuja, akampa Gehazi fimbo, akasema nenda ukifika uweke kwa mtoto na mtoto ataamka.
Amen.
Mawazo ya Gehazi, uamuzi wa Gehazi ulikuwa mbaya. Ndio maana Mungu hakutaka Gehazi amwamshe mtoto. Mchungaji mwingine alikuwa anasema, ati Gehazi alikuwa anasema nikimfufua tu huyu mtoto, hii fimbo sirudishi na ninafungua kanisa hapa hapa kwa huyu mama. Maana nimepewa fimbo na nimetumwa kwa mtu mwenye pesa. Sasa huyu mama nikimwambia afungue kanisa hapa, atafungua, atanipa shamba na nitaanza injili. Sasa alipofika fimbo ikashindwa kuamsha mtoto, maana mawazo, uamuzi wake. Mwambie mwenzako, uamuzi wako dada ndio unafanya mambo mengine hayakui. Haleluya. Mwingine anawaza akipata gari bila ataturushia matope. Yaani hilo ndio anawazanga. Ati nikipata tu gari, jambo la kwanza nitarushia watu matope, hilo tu. Jamani, kumbe Mungu anajua, ndio maana amengoja kuchonge chonge ndio akupatie. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati mwingine kuna vitu vingine unaweza kuwa na pressure na Mungu anakutuliza, anangojea pressure iishe kwanza. Sijui kama unaonanga hivyo ama mimi ndio huwa naona peke yangu. Anakutuliza kwanza. Hata mama akichelewa kupata ujauzito anasemanga nikipata ujauzito leo watajua walicheza na nani. Sasa Mungu hakupi, anangojea mpaka utulie, hizo pressure zitulie, alafu sasa anakupa mtoto. Sasa huna hicho cha kulipishia. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Gehazi mara ya pili akachukua uamuzi mbaya. Uamuzi mbaya aliochukua mara ya pili, wakati aliambiwa aende amwambie mfalme ajichovye kwa maji mara ngapi? Mara 7. Mfalme akajichovya kwa maji akapona. Alipoenda akarudi na pesa na mali, akasema niitie Elisha, nataka kumtendea wema, maana alifanya nikapona.
Yes.
Elisha akasema mwambie sihitaji fedha zake, huyo pesa zake si nzuri, sihitaji. Mwambie arudi na pesa zake. Alipoenda akafika njiani, Gehazi akamfuata mbio. Sasa hapo ndio nikajua kweli Gehazi fimbo ingefanya kazi kule, Gehazi angerudi. Halo. Halo. Unajua hata kuna watu unaweza mtuma ukamwambia nenda uombee mtu fulani ni mgonjwa. Lakini akifika huko anajisahau umemtuma aenda muombee. Wakifika huko huyo mtu anaanza kumchunguza. Lakini pasta wako anakuanga aje? Wewe unaona tu ako vizuri kweli? Mimi naona kama anakuanga na mapepo hivi, majini hivi ya kufanya hiyo kazi anafanya. Na wewe pia unaanza kusema, "Hey, na kweli hata mimi naona hivyo." Unajua mimi nilikuwa na mwingine wakati tulikuwa tuko hapo mama kanisa hapo juu tukianza. Sasa moto ulikuwa unawaka ule ambao watu hawajawahi uona. Sasa mzee mmoja yule alikuwa anaitwa Nyaranga, yule tulianza naye yule. Alikuja siku moja akasema kuna mtu kanisani amemuuliza, pasta anapenda kuacha hii makucha ndogo. Hii makucha ndio imebeba hiyo power ya kufanya miujiza. Nilimtuma mke wangu nikamwambia nenda ununue kichembe kipya ulete. Nikamwambia sasa nataka wewe ukate, si mimi nikate, nataka ukate. Alafu tuone ni Mungu anafanya ama ni makucha ina. Basi Jumapili ilipofika, kuna mama alikuja, sio alikuwa na shida gani. Yule mama akasema amefunguliwa. Akarudi sasa akaniuliza vizuri, pasta, lakini unafanya fanyanga aje? Nikajua si mtu alimtuma, ni yeye alikuwa anataka kujua kiundani Bwana asifiwe sana. Ndio mimi nikamsomea kitabu kinachosema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Halo? Halo? Jameni wapendwa, niwaambie, uamuzi unaochukua leo, uamuzi uliochukua jana, uamuzi uliochukua katika maisha yako, angalia uone una affect nini katika maisha yako, una affect nini katika Injili, una affect nini katika Ukristo, una affect nini katika kanisa, una affect nini katika watoto wako, una affect nini katika familia yenu, una affect nini katika environment ya watu ulio nao.
Amen. Yes.
Unajua kuna mtu anakuja kanisani lakini uamuzi aliochukua si uamuzi wa kiungu.
Amen.
Leo ninakuomba kama ule mtoto aliyekuwa amepotea protocol sana, aliporudi alisema sistahili kuitwa mwanao, lakini kile ninaomba tu nifanye mmoja wa wafanyikazi wako.
Yes. Amen.
Mrudie tu Bwana. Huu mwezi wa tano uwe mwezi wako wa kuomboleza, uwe mwezi wako kuanzia leo. Ni mwezi wa tano umeingia, the whole of mwezi wa tano, chukua iwe tu mwezi wako wa kurekebisha mabaya yako, mwezi wako wa kumlilia Mungu, mwezi wako wa kufunga mbele za Bwana, mwezi wako wa kuomba Mungu akusamehe, mwezi wako wa kuambia Bwana nataka nianze vyema tena.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Unajua wewe unaweza ona uko sawa, lakini sisi tunakuona uko sawa. Mtu akiwa uwanjani anacheza mpira, wale wako nje wanaonanga makosa mengi sana, si ndio? Hata wale mnaendanga kuwatch mpira ya Man U ya nani, mnaanzanga kusema yule hata angempatia yule alikuwa pale, angefanya tu hivi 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 tu. Yaani wewe ukiwa nje unaona nafasi mzuri ya yule anaweza fanya nini, lakini ukipewa huo mpira hata wewe kusongesha mara moja hivi itakuwa balaa. Bwana asifiwe sana. Sometimes usiwe na hukumu mtu. Wakati mwingine hata muombee. Kuna mtu unaweza muona kwa ndoa ukasema hii ndoa yake huyu angefanya hivi na hivi ingekuwa sawa, lakini huwezi jua. Kabla umshauri mtu kuhusu kitu fulani, kaa naye usikie historia ya maisha yake. Ukimpa uamuzi, usimchagulie uamuzi, muache afanye uamuzi wake.
Yes. Amen.
Kuna mama mmoja alishauri mwenzake, maana alikuwa anachapwa na mzee wake, vile Mrs. Anaye alikuwa anasema na kama anachapwa. Uliona niliruka hilo swali vizuri, maana ningeambia watu watoke kwa ndoa, hata kesho ningeanza kupigiwa simu, huyu mama fulani ameondoka, huyu mama fulani hayuko. Maana wanasema baba amesema. Unajua washirika ni werevu.